Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Thamani ya kitu haionekani mpaka kitu hicho kinapoondoka. Thamani ya Zari kwa Diamond ilikuwa kubwa sana, lakini Diamond hakuiweza kuiona thamani hiyo. Diamond alimtesa sana Zari, alimfanyia drama nyingi Zari, lakini Zari licha ya yote alivumilia na alimsamehe Diamond Platnumz. Lakini bado upendo kwa Zari kwa Diamond Platnumz ulikuwa upendo mkubwa sana. Alikubali kuzaa naye mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa pili. Bado upendo wake ulimfanya kuwaleta watoto wake kwa baba yao. Bado upendo huo huo unamfanya Zari kumruhusu Diamond kuongea na watoto wake. Zari anampenda sana Diamond, lakini Diamond ameonekana mtu wa drama na kuchezea chezea tu wanawake. Baada ya Zari kumposti Kingbae wake mpya, maneno yamekuwa mingi sana. Diamond ameingia wivu. Ameingia wivu kwa kile ambacho Zari amekiposti. Kwa sasa Zari inaonekana yupo katika mahusiano mapya na mkaka mweusi hivi kutokea pale South Africa. Baada ya Diamond kuona drama nyingi ambazo zinaendelea kwa Zari the Boss Lady, ameingia wivu. Diamond ameamua kuposti video hii hapa na kukumbuka mapenzi yake na Zari. Diamond ameandika maneno marefu sana, maneno ambayo yanaonekana kumkusudia Zari the Boss Lady. Diamond ameandika hivi: naamini Zari tumekuwa katika mahusiano kwa muda, lakini kusema ukweli nimekukosa sana Zari, nimekukosea sana, lakini kila kitabu cha dini kimeandika samehe mara 70. Zari, umekuwa mwanamke wa pekee kwa upande wangu, nimekukosea sana na ulikuwa tayari kunisamehe ili penzi letu lisikatike. Kusema kweli naumia pale ninapokuona na mwanamume mwingine, kwani hata mimi nina moyo nami nimeumbwa. Zari, Zari, nakuomba turudiane, penzi letu lirudi kama mwanzo. Wewe ndiye mwanamke pekee uliyenifanya na kutoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine. Hakuna mwanamke kama wewe katika maisha yangu. Wewe ndiye mama ya watoto wangu wawili, Tiffah na Nila. Na kuomba turudishe penzi letu, tusahau yalopita, tugange yajayo. Hayo ni maneno mafupi ya Diamond Platnumz kwa Zari the Boss Lady. Ni maneno ya hisia yanayomweleza Diamond vile ambavyo anajihisi kwa Zari the Boss Lady. Baada ya Zari kusikia maneno hayo, ameandika caption inayosomeka ni kana kwamba caption hii amemjibu Diamond. Zari amepost picha ya Kingbae mpya na kuandika, kusema kweli nimekusamehe yale yote ambayo umenikosea Baba T, lakini kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho. Nahisi huu ndio mwisho wa penzi letu. Sitakunyima chochote ambacho tumefanya mimi na wewe, namaanisha uko huru wakati wowote kuongea na watoto wako, lakini kwa sasa nakuomba Baba T, niache na maisha yangu. Umenifanyia drama nyingi sana Baba T. Kusema kweli nimevumilia, nami kama mwanamke nimechoka. Una uhuru wa kufanya kile ambacho wewe unahitaji kufanya, lakini kwa sasa Niachie, nipo katika mahusiano. Umekuwa ukiniposti, ukiniomba vitu vingi sana, nami ninakubali. Lakini nimeamini kwamba wewe ni mtu wa show off. Wewe ni mtu wa drama. Nimechoshwa kusema ukweli na drama zako. Drama zako zimenichosha. Nakuomba uniache na maisha yangu. Please, Diamond. Baada ya maneno hayo kuonekana yakiendelea baina ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, Mama T, basi Mama Diamond Platnumz hakuwa nyuma. Mama Diamond amekuwa akimposti mtoto wa Zari Tiffah kuonyesha kwamba bado mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari yako pale pale, yani hajaisha. Mama Diamond ameonekana kuwaunganisha Zari na Tanasha. Hii ni baada ya kuposti picha inayomuonyesha video call anayozungumza Diamond na Tiffah, hapo hapo Diamond akizungumza na Naseeb Junior. Mahusiano ya wanadada hawa wawili ni mahusiano ambayo hajawahi kuzaniwa kwamba yangetokezea, yaani Diamond Platnumz kuwaunganisha Tanasha na Zari the Boss Lady. Kusema kweli, wanawake hawa ni wanawake ambao wote wamezaa na Diamond Platnumz, lakini hakuna hata siku moja wanawake hawa wakionekana kuungana. Diamond amekuwa ni mtu wa drama sana kwa wanawake ambao amezaa nao. Kwa sasa mwenyewe anasema kwamba yuko single. Diamond anasema kwamba hana mahusiano yoyote kwa sasa, yeye yuko single na alitegemea kwamba alitaka kumwoa Zari, mwanadada kutoka pale South Africa, lakini imeonekana imekuwa ngumu sana. Hii ni baada ya Zari kumwonyesha Kingbae wake. Una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Tanasha akiwa peke yake single, Zari akiwa na mposti Kingbae wake mpya, Diamond Platnumz kuomba msamaha kwa Zari. Je, Zari amsamehe Diamond Platnumz? Drop comment yako chini. Asante.